Hello viewers, good morning. How are you? Yes, as you can see, the cage is too small for them for now because they have grown up. So we want to make a cleanness here and then to shift them to another room. Wamekuwa na hii cage imekuwa ndogo sana kwao. Sasa tumechukua singboard, tumeenda kuandaa sehemu nyingine ambako tutawapeleka ili hapa sasa tufanye usafi kwa ajili ya maandalizi ya kuku au vifaranga vipya vijavyo. Kama ambavyo mnawaona wamekuwa wana wiki 2 kasoro. Kwa hiyo tunategemea tuwape chanjo siku chache zijazo. Twende pamoja. Chanjo ya kwanza ilikuwa Newcastle, chanjo ya pili itakuwa Gumboro. Baada ya Gumboro tutaendelea na vitamin na kuchunguza vinyesi. Kama vina shida basi tutawapa nini? Tutawapa Trima Farm. Kama ambavyo nilisema vifaranga wadogo wadogo hatuwapatii dawa za mimea kwa sababu ni wadogo wadogo, hatuwapatii dawa za mimea. Vimekuwa, unaona, wamekuwa kabisa wakubwa kabisa na ni wazito. Yes, wamekuwa kabisa na ni wazito. Wametawanyika kwa sababu tunataka sasa tuwatoe humu tuwahamishie kwenye keji mpya. Wewe usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Ninaomba tu support yako kwa kusubscribe channel yetu, basi ili tuweze kufikia walau subscribers 3000. Tunakaribia kufika subscribers 3000, na ni wewe peke yako ndio tunakutegemea utufikishe kwa subscribers 3000. Tunawaomba sana na tunaendelea kuwashukuru fans wetu wa kila siku ambao sasa wamekuwa wenyeji kabisa kwa kusubscribe channel yetu, kushare, kucomment na kuendelea kuviews video zetu. Na wewe mpya tunakukaribisha sana, mgeni tunakukaribisha sana kwenye channel yetu Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Yes, karibu tufuge, karibu tupeane mawazo mbalimbali. Yes, baada ya hapo nitakuletea kipindi kuhusiana na mabinti zetu. Unajua kuna shida kubwa hapo baadaye, kuanzia sasa na hapo baadaye, kwa sisi ambao tumelelewa na masingle mothers, kwa mabinti zetu ambao wamelelewa na masingle mothers, kuna riski kubwa sana mbele ya safari kama humjui baba yako. Kwa hiyo tutakuja na hiyo mada ili kwamba tuweze kuongea na mabinti zetu kidogo, tuwasaidie mawili matatu kwenye haya maisha nao ili waweze kuchukua tahadhari. Mimi nawapendeni sana, nawapendeni sana na ninaendelea kuwasihi msituchoke. Tunaomba upendo wenu. Unajua binadamu ameumbwa kupenda kupendwa. Binadamu ameumbwa kupenda kupendwa. Kwa hiyo binadamu akipendwa anasikia anahusika kwenye jamii fulani. Kwa hiyo kila mtu anapenda kupendwa. Hata mimi napenda kupendwa. Naomba pia mnipende kama ambavyo mnapenda video zangu. Mnisaidie kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. I love you my people. Good day.